Makweli dunia mti mkavu kama tulivyotangulia kusema, kwani ni tamanio la kila mmoja, ama ni vizuri kila mmoja kujijua mimi ni nani, kwenu ni wapi. Kama mimi Enaeli Wilfest Mlinga, hayo ni majina ya kwetu kabisa, kule mahali ambako ni chimbuko langu, kule mahali ambapo nimezaliwa. Unasikia raha kwamba umebeba majina ya kwenu, lakini vipo wakati ambapo hujui chimbuko lako haswa ni wapi. Huko ndio Mungu amekujalia maisha na unatamani, lakini bado unashindwa kujua kwamba ni chimbuko langu ni wapi. Ndivyo anavyotueleza Abel ambaye tunazungumza naye siku ya leo ndani ya Dunia Mti Mkavu. Abel, tukienda mapumziko ukasema kwamba ukamaliza kidato cha 4 ukapata alama ambayo uliipata.
Yes. Yeah.
Ilikuwa vipi ukajikuta uko hapa Tangaza College?
So ilikuwa hivi, nilitoka, kuna rafiki yangu alikuwa amemaliza shule mbele yangu, walimaliza 2019. So akanipigia simu akaniambia, Abel, fanya hivi, kuja Nairobi kuna nafasi ya kazi imepatikana. Nikasema ah, hii ni poa, kwa sababu kukaa huko tu shago, kuchunga ng'ombe nini nini. So nikasema wacha, nikaambia huyo mama mwenye alikuwa ananichunga ama ni mama yangu sasa wa sasa hivi. Nikamwambia mama, mimi fanya hivi, kuna kazi nimepata Nairobi. Wacha niende nijaribu jaribu at least nijikimu mwenyewe. Kaniambia sawa. Nikamkopa 1500 yo mama. Kaniambia wewe enda na nakutakia kila laheri, wewe fika huko, fanya kazi, ujitume. Kuja Nairobi hapa nikaenda mahali inaitwa Embakasi. Embakasi huko huyo rafiki yangu anaitwa, sijui kama nitamtaja jina, anaitwa Emmanuel. Nikaenda huko nikakaa kwake wiki moja. Ilikuwa kazi ya, ni kama kazi ya shule tu, ya kuwa utani boy ya shule, unashukisha watoto, unapandisha asubuhi, hii private school. So nikakaa kwake wiki moja, before wiki moja isha hata nikamwambia, bro, si unipeleke kwa hiyo kazi maybe twende jaribu. Akanipeleka vizuri kwa hiyo kazi, akaniambia kazi haikukua, kazi hakuna. So huyu jamaa sikuchelewa, nilikuja tu on time na nikakaa kwake wiki moja.
Ulichelewa kufika Nairobi ama ilikuwaje?
Si nimekaa na wewe tu, so wewe ndio umeniita kazi. Nimekaa na wewe, so unajua time ya kazi, hiyo kazi ilikuwa deadline siku gani? Wewe unaniupdate unaniambia, ilikuwa jana, ilikuwa tu, ni tarehe fulani hivi, so twende leo ndio before hiyo siku ishe.
Labda ni kesho
Nikamwambia bro, si unipeleke kwa kazi. Akanipeleka kwa shule, akaniambia fanya hivi hapa. Nikapelekwa director wa shule, nikamwambia mimi naitwa Abel na nimetoka Kitale, nimesoma na natamani nafasi ya kazi, sijui kama una nafasi ya kazi. Akaniambia nafasi ya kazi ilishachukuliwa na iliisha, so hakuna kazi. So nikashangaa wa. So mimi nikamwambia jamaa, acha nirudi kwa nyumba, tutaongea jioni, sasa ile unamaliza kazi. Yeye anafanya kazi kwa hii shule. Sasa akaniambia ni sawa. Jioni namwambia bro, si uliniambia kuna kazi? Akaniambia nilisahau. Akasema nilisahau. Nikamwambia how?
na niko kwako.
Unasahau aje? Na nimekuja kwako wiki moja. Unasahau aje? Akaniambia nilisahau bro, sorry. Najua ni mno watu wa madawa hizi, kunywa pombe na all that. So akaniambia alisahau, nikamwambia ni sawa.
Kwa hiyo kuna uwezekano alisahau kwa ajili ya vile vitu ambavyo anavitumia pia.
Ni kama ni kama. So nikamwambia bro, itakuwa aje? Basi fanya hivi, nitafutie kazi yote ile ya mkono, maybe kazi ya mjengo au kazi ya hoteli yote, kwa sababu wewe umeshaelewa hapa ndani hii eneo. Nitafutia. Akaniambia bro, wewe ni mwanaume, wewe usitafutie kazi, wewe toka nje utafutie kazi. Nikamwambia bro, sasa mimi ni mgeni, nikienda hata mahali kama hapa ndasema aje? Akaniruhusu siku hiyo nilale. Nikamwambia acha basi nitafute kesho mimi mwenyewe. Akaniambia wewe lala leo na kesho wewe enda tu utafutie job. Kesho asubuhi jamaa ananiamukia, ananitolea manguo yangu nje, ananifukuza. Akanifukuza. So nikashindwa mimi nitaenda wapi? Huyu rafiki amenifukuza, nitaenda wapi? Nikajaribu kupigia madhe nyumbani, nikamwambia huyu rafiki yangu amenitoa na sijui nitakuwaje. Mama akaniambia mimi hata sina chochote, sina chakula, sijafanya nini. Nikamwambia sitaki kupea madhe stress. Wewe kaa tu huko, wacha mimi nipambane na huku nione vile nitajitoa kwa shida. Alinifukuza asubuhi saa 11, akanitupia manguo yangu nje.
Kwa hiyo school fees imelipwa?
School fees hata mimi niko tu hapa kama ndege, ijulikane atalipa school fees. Mimi nili apply shule, nieleze shida zangu kwa shule, maybe ukinisikiza au akinifukuza ni sawa, nitatoka tu shule, sitajilazimisha kukaa shule. Ikikuwa ngumu sana mpaka maybe mwezi wa 4 hapo, ikikuwa ngumu kama hakuna mwenye analipa school fees, mimi naacha. Je, hakuna vile nitakaa hapa kama vile nilifanya high school tena nianguke.
Kumaanisha hauwezi kwenda unahudhuria masomo?
Hiyo mimi nasoma, wanasoma kwanza, wananiambia kuja shule kila siku. So ile inanipea nguvu ya kuja shule kila siku, wananiambia kuja shule, usikose shule, kuja kuja. Na ijulikane kwamba nani analipa school fees. Hao wananimotivate kuja shule, make sure umekuja shule, usikose class.
Wanakuambia kuja shule ni nani?
Kila yo director wa shule.
Aha.
Ananiambia tu kuja shule, make sure umekuja shule. Yeah.
Kuna kitu kingine ambacho pia najua huwa kinasaidia sana watu katika jamii. Wakati ambapo labda ndugu hawako karibu, umejaribu ofisi mbalimbali za serikali inakuwa ni vigumu, dini pale mahali ambapo ni imani yako, pengine pale kuna wale watu ambao umeshikamanishwa pamoja nao kwa misingi ya kidini, Hao pia wanakuwa ni familia yako na wanaweza kuingilia kati kusaidia. Kuna pale mahali ambapo unashiriki ambapo unaweza sema hii ni familia yangu kwa sababu ya misingi ya kidini.
Acha nikuambie sasa ukweli sasa, mimi nimezunguka kanisa zote. Ofisi ya serikali hapa Nairobi nimeingia, women rep wa Nairobi nimeingia kwake. Hakuna mwenye
Labda kuna zile stakabadhi ambazo anazitaka pengine huna. Una stakabadhi zote ambazo anazihitaji uwe nazo?
mimi natembeanga na vitu zangu kwa bag. Juzi nimekuwa parliament kwa mlango. Nimeenda KICC kwa women rep wa Nairobi, nimeingia kwake. Kwa chief, yani hakuna mahali mimi sijakosa kuingia. Hivi kukata tamaa kabisa niseme, hey, maybe ningekuwa na familia wangenisaidia. The reason why nimewaita ama nimewatafuta nyinyi, nimeshapiga research yangu kila mahali, kwa ofisi ya serikali, kwa dini ama vitu zote nimefanya, lakini nikasema finally ningekuwa na familia maybe wangenisort shida zangu, au ningekuwa na familia maybe wangenipea idea ama wangenisaidia kubalance hii life vile nitafanya, maybe wangenielekeza fanya hivi na hivi ndio ufaulu. Nimeenda kila mtu, hakuna mwenye sijaingia kwake. Kwa chifu hapa Lang'ata Road nimeingia hadi nimelia hapo. Mimi mwanaume nalilia mwanaume mwenzangu, inaniuma sana. Nimeenda hapa Karen tena kwa chief, nimeingia kwake, hakuna mwenye hajui sura. Kila mahali nimeingia, hakuna mahali sijaingia. So finally nimesema acha nitafute familia yangu. Iwapo kama hawako basi nikae nikijua kwamba nina familia ama sina. Kwa sababu kama huyo sister yangu kama hako, ana kama hayuko, mimi nitabaki mwenyewe duniani hivi peke yangu, na hiyo sio poa. Pia mimi natafuta familia yangu, kwa sababu kama binadamu wa kawaida si lazima uko kuna mahali ulianzia. Binadamu huwezi kuwa umetoka tu juu mbinguni ujipate duniani, hapana. Lazima uko na hiyo mahali umeanzia, hata kama ni watu aina gani. Mimi ni Mkenya, natafuta familia yangu na sijui kama yuko, kama hayuko basi mimi nikaa nikijua kama hayuko. Kama hako basi atokezee, mimi tusaidiane na yeye, hata kama hali yake iko chini, kama ameshajiweza. So mimi sijui nasema nini. Hii inaniuma sana. Nimezunguka ofisi, basi ningekuwa na wazazi mimi ningesaidiwa. Hii ndio shida ya kutokuwa na wazazi ama familia inakushikilia mkono. Unahangaika, unaenda kwa ofisi ya mtu, mtu akuamini kwamba umekuja na intention gani, anakuuliza umekuja na nani? Sasa nimekuja peke yangu na shida zangu. Hakuna mwenye anakusikiza kwamba kijana umekuja nini na umetafuta nini. Nimeingia mpaka hata ningekupeleka kwa nyuma, kuna kibao fulani nilikuwa nimeandika hivi, tafadhali nitafutieni school fees. Maybe education ndio inafanya maisha yangu iko, ama nitafutie unga. Hata kana najua mimi nishaizunguka, nilienda hii kitu, hii keyboard fulani, hata ningekupeleka kwa nyumba, nimeenda paka na parliament mbele. Kuna baadhi ya wabunge walinipiga picha kwamba kijana utasaidiwa. Walipiga picha na wamesha na hiyo picha. No feedback, no anything. What can I do? Mimi nitafanya nini? Basi nishasaliwa, nitafanya nini? Ningekuwa naweza ya kujirudisha kwa tumbo ya mama mwenye yuko huyo, basi ningerudi kitambo mimi, nilikuwa high school. There is sababu yangu kujikuta hapa Nairobi, si ati nilikuwa nataka kuja Nairobi kutafuta life. Ningebaki Kitale maybe, mahali nilikuwa nimeshazoea. Ile familia ishanilea, hawana uwezo ile kabisa ati unalipia school fees and all that. Sasa nasema wacha nijitoe kwa sababu walishanisaidia, wameshaniweka level fulani, mimi na najitafutie. So sitaki kuwa pressure, like ni wape pressure sana. Na huyo mama amekuwa mzee, sitaki nimuone, si mamangu, alishanilea. So natoka kama mwanaume nitafute. So kumbe kufika huku maisha ni giza. Hii dunia kumbe ni giza, sasa ile hauna mtu. Najua kwa hii dunia ungekuwa na godfather, anakutoa tu huko hivyo anakuweka mbele. So I have no father or godfather mwenye ananitoa from those scratches na aniweke mahali. Hakuna. And that's why najaribu kufight, lakini nimeenda effortless, mimi hakuna mwenye ananisaidia. So yo sister natamani kama basi kama yuko na kama hayuko basi mimi nikaa nikijua basi ni mwenyewe ni fight mwenyewe. Juu inaweza kuwa kama maybe ako na ashafaidia, asha nini, asha make it in life, au maybe ako lakini ana struggle, yeye nako ana stress, ananitafuta na mimi namtafuta huko.
Hey, ni kilio chake Abel ambacho anasema jamani, mimi niko tu hivi peke yangu. Sina mtu wa kumuita mjomba, sina mtu wa kumuita shangazi, sina mtu wa kumuita mama. Lakini huenda wewe ambaye unatazama ukawa babake, ukawa anti yake, ukawa mama yake, kwa kunyosha mkono na kumsaidia Abel angalau aweze kutimiza kiu chake cha elimu, kwa sababu tunajua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Ukipata ile knowledge inafungua milango ambayo haiwezi funguka pasina elimu. Nyosha mkono wa upendo. Hapa ndo tunauliza pia jirani yangu ni nani?
Kufanya kitendo cha upendo kwa kumfanyia mwingine. Huenda unaweza fanya hata kama ni kidogo tu, angalau Abel aweze kutimiza masomo yake hapa Tangaza College na aweze kutimiza pia ndoto yake maishani, na awe pia wa kujisimamia na afurahie dunia ambayo Mungu ametupa. Mtu huwezi jikuta tu umeanguka kama maembe tu, hata maembe yanaanguka kwenye mti, haianguki tu kutoka hewani mawinguni. Yaani nakosa hata la kusema. Nakosa hata la kusema kwa sababu unapokuwa unajua watu wako pia nakupa ile ujasiri kwamba huyu ni mama yangu, huyu ni babangu, huyu ni mjomba wangu, lakini wewe hauna wa kumuita.
Yeah.
Japo tunasema kongole sana na heko kwa yule mama ambaye alikutoa pale mtaani na akakupa elimu hata kama ni ya shule ya msingi, sio?
Mi si sana. Yeah.
Abel, kama mtu anataka kukusaidia afanye vipi?
Mi kenye nataka kama ni usaidizi, kama ni mtu yoyote mwenye anajitokezea kunisaidia, ni elimu first, alafu maybe ya pili historia yangu tu ifike Turkana County ni kitu ya pili hiyo, alafu elimu ni ya kwanza, kwa sababu mimi nataka kukua na my own production. Ile siku maybe nitapatana na ule msichana ama kama hayuko basi mi nikishamaliza masomo hapa naenda kufanya content yangu huko, content creation yangu hiyo mtaa sasa.
O, dadako sasa. Oh, unarudi Turkana, unataka kurudi Turkana?
Na make sure nimepeleka content yangu huko hivyo, kwa sababu yangu ya kupeleka content huko, najua kuna wengi wako na shida kama mimi, kwa sababu hiyo eneo ya Turkana huko ni desert, hakuna chakula, watu wanaidharau hiyo eneo, hakuna mwenye angependa kukua huko ama ni kusaidia watu wa huko hivyo. So mimi ni jukumu yangu maybe nikimaliza elimu hapa na nitimize kabisa na ni make sure nimemaliza, niende huko hivyo nianze content ya huko hivyo, ni make sure nimesaka watu, yani nimesaidia tu huko hivyo. So ni elimu ya kwanza na kupeleka story yangu ifike huko hivyo.
Kabla tujamalizia, tunapomalizia ukasema una majina matatu, una jina la Kikalenjin na una jina la Kiturkana.
Yeah.
Hii historia ndio ilifanya kwamba nani alikupa ile jina la Kikalenjin?
So wakati nitolewa na mama ya pili, no, hiyo boma ya kwanza nilikuwa tu na hiyo jina, alafu wakati nilipokuambia nilivalishwa helmet na nikapelekwa na pikipiki nikapelekwa Marakwet. Nilipelekwa huko hivyo. So nilienda class 4. So najua huko ni kabila moja wa Marakwet peke yao. So mimi nilikuwa naonekana mtu tofauti, naongea na shema Kiturkana, yani nashema kando na hao wenyewe accent ya Kiturkana hiyo.
Accent ya Kiturkana.
So walikuwa wananicheka sana, wananidhulumu, wananiita Turkana, utarudi kwenu, Mluya wewe. So wakati wengine sana, so wakati wanacheza hata mimi hata siwezi cheza.
Hii mambo ya ukabila,
Wanagawa mpira hapo, wanacheza mpira yao wenyewe, mimi natolewa, cheza na Mturkana. So mimi nabaki tu hapo na nyamaza. Ikifika jioni naambia mama, tafadhali mimi wananitusi kwa shule, wananiita Mturkana, wananichukia, hawataki kukaa na mimi. Kitabu yangu ikipatikana kwa nini, kwa deski yao wanararua. Kwa sababu ni Waturkana. So nikamwambia mama, mimi sijui nitafanya. Basi wacha niache shule. Akaniambia wacha nikuchenjie jina. Jina hiyo familia sasa ikue Kiptoo. Sasa kutoka Loyen nilikuwa nimeandika AJM Loyen, nikakanzoliwa, nikapewa Abel Kiptoo.
Kwa shule ile ile.
Kwa hiyo familia kwanza nikaandika kwa vitabu sasa ili mtu asinitambue kwa nini. Wakati unasahisha mtihani yangu, hata mtu anasahisha tu kusahisha na anatupa kitabu analeta.
Hashangai na jina.
Yeah. So ndio hapo nikapewa Abel Kiptoo.
Tuseme nini mtazamaji? Mazungumzo yetu yanakomea hapo. Najua Abel ana mambo mengi sana kutuambia, lakini muda ndio hivyo unatupa kisogo, na tunajua kwamba tunaye Mungu mbinguni na Mungu hutumia njia yote. Imagine mpaka hata punda zinazungumza. Yaani yeye hata anaweza tumia chochote kile tu ili kwamba atimize, akufikie na kupe kile ambacho ni hitaji la moyo wako. Ni kumweleza tu, ndo naambia hapa Abel, endelea kuambia Mungu tukimwaminia, na pia tukizungumza na wewe mtazamaji kwamba unaweza saidia kijana Abel ili kwamba aweze kutimiza ndoto zake maishani, kwa sababu sisi ndio familia yake. Wewe ambaye utanyosha mkono na kumsaidia, wewe ndio familia yake, wewe ndio jirani yake. Licha ya kwamba hajui kule kwao chimbuko lao ni wapi, hata dada yake hajui mahali yuko, mamake ndio hivyo alimuacha, lakini kuna wewe ambaye utanyosha mkono wako, basi utaweza kuwa ndugu yake, dadake na familia yake. Dunia mti mkavu. Ena Eli Luseno, jamii yetu, kutoka Tangaza College jijini Nairobi.